Dada, naomba uniletee maji.
Be.
Umeanza lini kazi?
Nimeanza kama wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Ni umetokea mkoa gani?
Iringa.
Umetokea Iringa. Sawa sawa. Labda una ndugu wote na mke wangu?
Hapana.
Hapana. Sawa sawa. Amekwambia mshahara utakuwa unalipwa bei gani?
70,000.
70,000. Sawa, unaonaje nikikupandishia mshahara nikawa nakulipa 100,000?
Ni sawa.
Utafurahi eh?
Ndio.
Sawa, sasa ambacho nitakuwa ukizingatia, jitahidi kila ambacho nitakwambia unisikilize, sawa?
Sawa.
Mimi ndo bosi wako wa kiume, sawa? Na kama unavyojua kwamba mke wangu anatoka asubuhi kurudi ni jioni, kwa naomba jitahidi kila ninachokwambia unisikilize kwa makini, sawa? Na ujue kwamba mimi nataka nini kutoka kwako, sawa?
Sawa.
Kingine nadhani una hivi, unajijua kwamba wewe ni mzuri?
Najua.
Unajua?
Ndio.
Sasa hivi una miaka mingapi?
22.
Una miaka 22. Sawa sawa. Una mtoto?
Ndio, ndio.
Unaye? Kumbe mambo ya utu uzima unayaelewa.
Sio sana.
Sio sana. Kweli?
Ndio.
Sawa sawa. Unaonaje ukiongeza na mtoto mwingine?
Hapana.
Yaani hapana kwa maana ipi?
Sio sasa hivi.
Ni kwamba hujapata mtu sahihi. Sasa hujafikiria kwamba ukipata mtu kama mimi kwamba unaweza ukaenjoy? Kwa sababu ukipata mtu mzima kama mimi na imani utaenjoy. Najua umekutana na vitoto vidogo vidogo ambavyo havina malengo, eh? So utaenjoy.
Nitaenjoy.
Sawa, sasa nakwambia kitu kimoja. Mimi ninachohitaji kwa haraka haraka, mke wangu mimi mara nyingi huwa ananinyima, huwa hanipi tendo la ndoa. Nafikiri wewe ni mtu mzima na unaelewa hayo mambo, mpaka kuwa na mtoto hayo mambo unayajua. Nitakachoomba ni kwamba nitahitaji kesho, siku ya Jumapili, sawa? Nitamwambia mke wangu ya kwamba nataka nikupeleke shopping, sawa?
Sawa.
Ukiulizwa kwamba upo tayari kwenda shopping, ukubali. Baada ya hapo nataka twende loji tukamalizane, unipe vitu vizuri. Upo tayari au nisubiri jibu kutoka kwako?
Subiri jibu.
Basi sawa, nasubiri jibu.